Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kumjibu shabiki mmoja hapa ambaye anajiita huyu shabiki anajiita Agent Forever Products Tanzania. Sasa huyu shabiki bwana, baada ya Hamisa kuwa ameposti picha zake na nini katika muonekano fulani hivi mzuri na nini, watu wanasifia kwamba Aziz Ki ni mwanaume ambaye hashughuliki na mavazi ya mke wake, yaani anamruhusu mke wake avae chochote kile ambacho yeye anakipenda. Sio wanaume wengine unaoa mwanamke alafu unaanza kumpangia nini cha kuvaa, nini utaki, nini sijui nini, unajua zile. Watu wakamtolea Haji Manara kwamba bwana anataka wanawake zake washinde na mavijora tu na sio kuvaa vipedo. Sasa Hamisa huyu shabiki bwana amekuja kumwambia kwamba mbona tumbo linazidi kuwa flat tummy badala lianze kuumuka. Kwamba bwana Hamisa sasa hivi tumbo lake linatakiwa lianze kuumuka, yani manake ujauzito na nini, kwa sababu ni mke wa mtu. Sasa inakuwaje tumbo linazidi kuwa flati badala kuanza kuumuka? Sasa Hamisa akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba unataka tumbo lianze kuumuka kwani limekuwa andazi? Hamisa anasema hivi, unataka tumbo lianze kuumuka kwani limekuwa andazi? Huyu akaja akasema limekuwa kalimati labda. Kwa sababu kwamba da nimecheka kwa nguvu mpaka nimewasha, mpaka nimeamsha mtoto. Huyu akaja akasema mawifi washaanza zongo. Du mawifi. Kwa sababu kwamba du umenifanya nicheke uwi, yani nimevutia picha jinsi andazi linavyoumuka. Huyu akaja akasema kaa ila wewe hebu tulia basi Hamisa. Huyu akaja akasema Hamisa hii haina comeback. Huyu akaja akasema Hamisa wewe hupoi uboi. Huyu akaja akasema kwamba sisi mashabiki zako tunasubiri umzalie kabinti kazuri. Huyu akaja akasema kwamba du Hamisa una majibu. Huyu akaja akasema mimba ipo kwenye hipsi.